Katika majiji ambayo yanakuwa kwa kasi zaidi ni mojawapo ni jiji la Dodoma. Tunasema karibu sana katika jiji la Dodoma uweze kupata hata zabibu. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Leo nipo na Sadiki Kazimoto, meneja wa Malaika Annex. Nazungumza naye mambo mengi kuhusiana na safari yake ya maisha mpaka hapa ambapo amefikia. Karibu sana.
Asante mkuu.
Jisikie huko nyumbani.
Hamna shida, safi.
Kwanza tuanze, nini siri yako mpaka kufikia hapa? Ulianza kuwa mhudumu wa kawaida, ilikuwaje mpaka ukafikia hapa ulipo leo hii?
Ni kujituma. Unapokuwa una malengo ya baadaye, kujituma ni kitu cha msingi sana. Mpaka kufikia hapa nilipo ni kujituma, ni jitihada zangu binafsi na uaminifu nilokuwa nao toka nafikiri toka niko mdogo.
Nataka nijue ni changamoto gani ambazo ulizipitia wakati huo na sasa hivi upo na meneja wa Malaika Annex. Ni vitu gani hapo utata ambao unakuwepo wewe labda na meneja wako? Kuna kila kazi naamini na changamoto. Tunataka tujue changamoto gani hasa.
Changamoto kubwa ni kwamba kwenye maisha, ukiwa binadamu, ukiwa unaanza kwenye safari ya maisha, unapitia mambo mengi sana. Sasa sio vizuri sana kuyadiskasi, lakini nimepitia mambo mengi sana, mengi mpaka kufikia hapa nilipo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndo alonifanya nifikie hapa nilipo. Yeah.
Unajisikiaje kufanya kazi na meneja wa Malaika?
Najisikia furaha, najisikia furaha.
Kuna labda kasoro kasoro za hapa na pale?
Hakuna kasoro. Malaika Annex ni safi.
Kuna Malaika Annex mbili na kuna kuwa na ushindani ule wa kibiashara au inakuwaje?
Kuna Malaika Lounge na Malaika Annex. Ushindani lazima uwepo. Kunapokuwa kuna biashara mbili zinazofanya aina moja ya biashara, ushindani ni kawaida. Kwa hiyo of course unajua siku zote bwana, mkubwa mkubwa tu. Mimi nimeanza muda mrefu hizi kazi, nimefanya sehemu nyingi, wewe mwenyewe unajua kwa Dodoma. Ni mtu ambaye sio kwamba labda ni mgeni na hizi biashara. Nimefanya sehemu nyingi kubwa zaidi kuliko hata huku niliko. Japo huku nako ni pakubwa, lakini nimepitia sehemu nyingi kubwa. Kwa hiyo mkubwa ni mkubwa tu. Yep.
Tupe siri ya mafanikio ya Malaika Annex, kwa sababu imeonekana ni sehemu ambapo watu wengi maarufu hususani viongozi mbalimbali, wasanii wanapenda sana kuja pale, tofauti na sehemu zingine. Kitu gani hasa? Kuna siri gani hapa?
Kwanza niseme tu, narejea. Wakati niko sehemu hizo nilizotoka, nilitengeneza urafiki na ukaribu na hawa watu nikiwa meneja kwenye baadhi ya sehemu ambazo nimepitia. Lakini kingine pia ukarimu wangu na wao na ukaribu. Unajua hata wewe ukianzisha leo hii duka lako kubwa tu, hata dogo tu la kawaida, hata kama ni duka la kawaida tu lenye mtaji wa 200,000, lakini kama una ukaribu na watu, kauli yako pia wewe, acha tu kuwa mimi meneja, wewe tu hata mmiliki, kauli yako itakufanya ujuane na watu wengi, itakufanya ufanye biashara vizuri, kwa sababu watu watakuwa wanavutiwa na kauli yako kwanza. Biashara ni kauli ya, na nidhamu.
Kuna watu wanapenda sana kwenda pale. Umesema kwamba kauli, nidhamu, lakini mapokeo yanakuwaje? Kuna wakati mwingine na kuona hata mwenyewe unapokea wageni kitu ambacho ni tofauti sehemu nyingine. Kwa nini hasa unaamua kujitoa wewe kama meneja unaenda kupokea wageni? Mapokezi yakoje hapo?
Kwanza kazi hii nilikubali kutoka kwenye moyo wangu. Kitu chochote ukikiweka ndani ya moyo wako unakifanya bila aibu yoyote. Hakuna brother man, hakuna kuvimba. Mimi nafanya kama sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo ninajikuta na mimi nafanya tu kwa sababu nina utayari wa kufanya.
Tumeona sehemu nyingi mameneja wana ile hali ya kuvimba kama ulivyosema. Nikupe hongera kwa hilo. Turejee katika huduma ambazo zinatolewa pale. Labda kuna mtu ambaye anataka kufika sasa hivi hajui. Kuna huduma gani ambazo zinatolewa pale Malaika?
Ndugu mtangazaji, tunatoa huduma ya chakula. Chakula safi sana, chakula ambacho huwa hakilali. Sisi chakula chochote ambacho tukikiuza kikilala huwa tunamwaga. Tunataka wateja wetu wapate fresh food, yani apate chakula ambacho kimenunuliwa muda. Kama ni kuku katoka kuchinjwa kwenye banda, amewekwa pale anachomwa. Yeah. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwa chakula kizuri. Yeah.
Umemsikia Meneja amezungumza na kukaribisha sana kwa chakula kizuri. Ametoka mbali, safari yake ya maisha haikuwa nyepesi kama wewe ambavyo unafikiri. Alianza kuhudumia tu watu mpaka sasa hivi wakamwamini, yuko sehemu nzuri. Pia amekuasa kijana uweze kubadilika, badili pia fikra yako, badili mtazamo wako. Sasa hivi Tanzania tunasema hapa kazi tu. Mimi naitwa Fadhili Komba, nilikuwa na Sadiki Kazimoto, mengi amezungumza. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kesho pia tutakuwa na mtu mwingine tutazungumza naye. Asante.